Tangaza kusitishwa kwa mkataba wa mkurugenzi wa usimamizi wa uwanja wa ndege nchini Alex Gitari na Fred Odawo ambaye ni meneja mkuu wa uhandisi kufuatia hitilafu iliyopelekea kupotea kwa umeme kwa saa 2 katika uwanja huo baada ya jenereta kukosa kufanya kazi. Murkomen amedai kuwa kusitishwa kwa mikataba yao kumeafikiwa baada ya pande zote mbili kufanya mazungumzo. Brian Amwai na taarifa kamili.
Unreservedly apology to all travelers and airport users who were affected in one way or another by the power disruption at JKIA.
Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen ametangaza kuchukua nafasi ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege vya Kenya KAA Alex Gitari kufuatia ziara yake katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kutokana na hitilafu ya umeme katika uwanja huo wenye shughuli nyingi. Akihutubia wanahabari baada ya ukaguzi wa bodi, Murkomen alitangaza kwamba kandarasi ya Gitari ilikatizwa kwa ridhaa ya pande zote mbili, huku nafasi yake ikichukuliwa na Henry Ogoye.
We have made the following changes in consultation with the board of directors. By mutual consent, the contract of Mr. Alex Gitari, who has been the managing director of Kenya Airports Authority, has been terminated. In his place, Mr. Henry Ogoye, currently serving as the head of corporate planning, has been appointed to be the acting managing director of the Kenya Airports Authority. I want to emphasize the part of mutual consent. And you can see Mr. Gitari is here. By mutual consent again, the contract of Engineer Fred Odawo, who has been the general manager, project and engineering services, has been terminated. And his place, Engineer Samuel Mochache has been appointed in an acting capacity.
Meneja wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Abel Gogo amehamishwa hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mombasa katika mabadiliko yaliyotangazwa na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen.